Tukio mimi nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa natangazia wananchi waende wakajiandikishe. Nikaambiwa na raia mmoja anapita kwa sababu na shule inaungua kule, moto umeanzia kwenye eneo la pale karibu na hii ofisi hapa. Na mimi tukawa nawaambia wananchi walete maji, lakini maji kweli yalikuwa yanakuja hayakuweza kutosheleza hayo maji.
Leo tumeamka vibaya. Shule yetu ya Jitegemee, vyumba vitatu na ofisi moja ya mwalimu vimeungua. Lakini sana ofisi ya mwalimu imeisha yote, manake shule imeisha. Kwa maana hiyo vielelezo vyote vimeungua leo. Kwa hiyo jamani, ni bahati mbaya, ni shoti ya UMEME. Angekuwa amechoma mtu angekamatwa au asingeachwa kabisa.
Lakini thamani kubwa ya vitu ambavyo vimepotea ni nyaraka mbalimbali za serikali. Nyaraka mbalimbali za serikali zikiwemo vyeti vya wanafunzi, zikiwemo cheki za hundi za kuchukulia hela, makabrasha mbalimbali ambayo siwezi nikayataja kwa haraka sana. Lazima mtu utulie ndio uweze kujua kwamba ni vitu gani vimeteketea.
Peni pole sana kwa namna ambavyo mmehangaika, kwa jinsi mlivyoshughulika mpaka mmeuzima moto. Lakini pia nimpongeze yule shujaa ambaye ameonekana. Jamani, kuna mwenzetu ameumia kutokana na janga hili, ameumia tena vibaya sana. Kwa hiyo naomba kwa hili tuendelee kumuombea ili Mwenyezi Mungu akamfanyie wepesi apone haraka.
Ya saa 1:49 asubuhi tulipokea wito wa uwepo wa tukio la moto wa shule katika mtaa wa Mlima Leli, kata ya Utengule Usongwe, wilaya ya Mbeya na kwenye halmashauri ya Mbeya vijijini, ambao moto ule ulihusisha kuungua kwa mabweni, kuungua kwa madarasa matatu na ofisi ya mwalimu mkuu wa shule hiyo. Chanzo cha tukio mpaka sasa hivi kwa kushirikiana na vyombo vingine tunaendelea kufanya uchunguzi kubaini hasa chanzo ni nini. Lakini madhara zaidi nayo tathmini inaendelea ili kwa kushirikiana na uongozi wa shule ili kuona ni kwa kiasi gani madhara yameweza kupatikana.
Chanzo cha moto tusio wasemaji, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanahitaji uchunguzi.
Kweli baba, kweli.
Sio kama kila mtu anatoka pale anasema chanzo cha moto ni hiki na hiki, hapana. Ni mambo yanatakiwa kuchunguzwa kitaalamu na taarifa itatolewa na watu wanaohusika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa.
Tukio mimi nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa natangazia wananchi waende wakajiandikishe.